Changamwe hoye! Tafadhali tuketi chini. Changamwe hoye! Mombasa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wapi salamu za Mombasa? Nione salamu, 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 salamu za pwani. Basi ndugu zangu watu wa Mombasa, leo nimefika hapa Mombasa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na nimefika hapa kwa sababu ya maagano kati ya watu wa Mombasa na serikali ya Kenya. Tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Mombasa iwe katikati ya hiyo mipango. Kweli si kweli bwana? Ndio nimekujia leo mambo kadhaa ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Kwanza, nimefika hapa leo ili tuweze kurahisisha usafiri kutoka pale Mombasa terminal ya SGR mpaka tufike Mombasa pale CBD, mahali tunaita kilomita 00. Leo itawezekana. Kuanzia leo tumewajengea reli upya, tumeweka stations 4. Sasa mnaweza kusafiri kwa urahisi kutoka Miritini, kutoka Changamwe mpaka CBD kupitia kwa reli. Ile pesa mlikuwa mnalipa matatu shilingi 300 na kulipa teksi shilingi 800, sasa mtakuwa mnalipa shilingi 50 peke yake kufika CBD. Mombasa hoye! Nimekuja hapa vile vile niwaeleze, jana nilikuwa pale Kilifi. Tumeanzisha rasmi Special Economic Zone ya Vipingo. Mimi nitarudi hapa kabla ya Disemba kwa sababu pesa tumepata ya kuanzisha ile Dongo Kundu tumengojea miaka nenda miaka rudi. Mwaka huu tunaanzisha ujenzi wa Special Economic Zone ya Dongo Kundu, kupatikane ajira, tuongeze dhamana kwa mazao yetu, ile inaitwa value addition, tufanye processing, tuweze kuzalisha utajiri na nafasi ya ajira katika Mombasa hii. Na vile vile tulikubaliana na nyinyi, poti yetu ya Mombasa lazima tuishughulikie ipasavyo. Niliwaeleza ya kwamba nitarudisha port operation ambayo ilikuwa imepelekwa Nairobi, tuirudishe Mombasa. Sasa port operation inaendelea Mombasa Port, na kwa sababu hiyo tumepata nyongeza ya mizigo, tumepata nyongeza ya efficiency na capacity ya port yetu. Kwa miaka miwili imeongezeka kwa 40%, na sasa imetubidi kama serikali ya Kenya tuweze kupanua ile port zaidi. Na mimi nataka niwatangazie watu wa Mombasa na watu wa Kenya, kwa sababu tunataka ile port ya Mombasa iwe logistics hub ya taifa la Kenya na pia sehemu ya bara la East Africa na Afrika kwa ujumla. Sasa tutaweka pesa zaidi. Mimi narudi hapa kabla ya Disemba, tukuje tuanzishe rasmi upanuzi wa poti ya Mombasa. Tumeweka kama serikali ya Kenya shilingi bilioni 40 ya kupanua poti ya Mombasa, ajira ipatikane zaidi, mizigo ipatikane itumike zaidi, Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mombasa hoye! Lakini tunajua donda sugu ya watu wa pwani ni mambo ya ardhi. Kweli si kweli? Watu wa ardhi wametueleza ya kwamba hawataki tena kuishi kama maskwota, wanataka kuishi kama wengine, kama vile wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. And I made a commitment to the people of Coast Province, former Coast Province, that we are going to deal decisively, comprehensively with the issue of absentee landlords and make sure that land upon which citizens of Kenya living in this Coast Province are living must now become their land because it is their birthright and the government of Kenya is going to make that work. Na ndio sababu hiyo nataka nishukuru county government ya Mombasa. Leo tumekuja hapa kupatiana hati miliki za watu wa Chaani. 800 ziko hapa, 400 ziko njiani. Mimi nitarudi hapa baadaye mwakani, kwa sababu hawa wabunge, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge. Nimepeleka mambo ya budget kule bunge na wamepitisha shilingi bilioni 3.8, 3.8 billion ya mambo ya kutoa hati miliki, kulipa absentee landlords, ndio tuweze kubadilisha watu wa pwani kutoka uskwota wawe ndio wenyeji. Pwani hoye! Na tumekubaliana na Spika Kingi na Waziri Joho na Waziri Mvurya na Wizara ya Ardhi ya kwamba sasa tuko na mpango kamili ya kununua mashamba yale ambayo yametumika na watu absentee landlords. And this is part of our plan to make sure that we title the land in Coast Province, make squatters land owners, and remove the shame of people, citizens of the Republic of Kenya being squatters in their own country. Tumeelewana jameni? Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi kufika hapa leo. Kuna mambo mengine mengi ambayo tumekuja kufanya. Tumekuja mambo ya barabara inaendelea, mambo ya housing inaendelea, mambo ya masoko inasonga mbele, mambo ya hostels tumeanzisha, kazi zile zingine zote. Mimi nataka niwaeleze watu wa Pwani, tutabadilisha Kenya hii kwa mipango na miradi ya maendeleo na kwa umoja. Ndio mnaona tunasimama jukwaa hii sote katika broad based government ambayo inajumuisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Ndio sababu hiyo tumekubaliana tunatembea pamoja, sambamba, kwa pamoja na kwa umoja, watu, wananchi, viongozi sote wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nimefurahi kufika hapa Mombasa leo kwa shughuli hii ya muhimu. Mimi ninataka niwaeleze wale wa siasa mingi, wakomeshe siasa kwanza, tufanye kazi. Tunataka kupanua kwanza, tujenge reli na barabara kwanza. Hapa Mombasa mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Hapa Mwache, serikali ya Kenya tunatumia bilioni 30 kuhakikisha kwamba maji zaidi inapatikana Mombasa County, Kwale County na Kilifi County, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu. Kwa hivyo wale wapang'ang'a na hekaya za Abunuwasi watupatie nafasi kwanza. Tunataka tuwapatie watu wa Mombasa maji, tuwatengenezee barabara zenu vile mnaona zikiendelea, tupange mambo ya kupanua poti yetu ya Mombasa, tujenge ile special economic zone iko pale, tuhakikisha kwamba tunawapatia hati miliki, tuwaondoe kwenye uskwota. Hiyo ndio kazi ya muhimu, na ndio sababu hiyo tumeungana serikali ya kaunti na kitaifa na viongozi zote ndani ya broad base, tuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kwa wananchi wa taifa letu la Kenya kwa kuwafanyia kazi. Mambo ya siasa itakuja 2027. Hawa wananchi ni mafundi, wanajua nani wa kufaa, nani hafai, nani wa kufanya kazi, nani wa pang'ang'a, na nyinyi ndio mtatuamua siku hiyo, ama ni aje watu wa Mombasa? Nyinyi ndio mafundi wa hiyo maneno ama sio nyinyi? Wenye kuamua hatima ya MCA ni nyinyi, si nyinyi? Hatima ya mbunge ni wa kuamua ni nyinyi, si nyinyi? Ya gavana na rais ni nyinyi, si nyinyi? Ni wale wataamua ama ni nyinyi bwana? Si ni nyinyi ndio mtasema? Basi watupatie nafasi wale watu tufanye kazi ya wananchi wa Kenya kwanza. Wasituletee porojo. Kwanza watafute sera, watafute mpango, watafute ajenda, ndio tukuje tushindane. Bure watazama mapema na asubuhi. Basi asanteni sana watu wa Mombasa. Mimi nawaenzi, mimi nawadhamini sana na nawapenda. Leo tumekuja hapa ili wananchi wa Chaani, kati ya wananchi wa Pwani wapate hati zao za kumiliki ardhi zao, na hii kazi tutaendelea nayo mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi wa Kenya, wakiwemo wananchi wote wa Pwani, wanapata nafasi ya kumiliki ardhi zao. Mkenya asiwe squatter katika taifa lake miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru. Therefore, I want to say thank you very much for welcoming us, the people of Coast Province. Thank you, the people of Mombasa. Majukumu ya kubadilisha Kenya na Mombasa sisi tutayatekeleza ipasavyo. Nataka niwashukuru viongozi wote wenzangu na wananchi kwa ujumla kwa kukubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuunganishe taifa letu, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, migawanyiko isitutenganishe, tuwe ndugu moja wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu kwa taifa letu. Asanteni sana. Sasa tuko tayari kupatiana hati miliki. Tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais. Kitafuata sasa kipindi cha kuwatunuku tu kama mfano, zile zingine zitakuwa zikija. Shikilia studio. Mheshimiwa Rais, naomba hati miliki ya kwanza ya Bwana Moses Kisele. Bwana Moses, patia mheshimiwa, anapatia governor. Bwana Moses Kisele. Kuna hati miliki ya Rahma Abdalla, lakini nafahamishwa hakuweza kufika, kwa hivyo itafuata ya Simon Ndolo. Ya Simon. Itafuata William Mwandolo. Ahmed Athman Ahmed nafahamishwa hangeweza kufika, lakini hati yake miliki itapeanwa, kwa hivyo itafuata ya Ruth Mwasia.